Hana anasema kwamba waliokuwa na vyakula walijikodisha ili mili yao ili wapate chakula. Kwa hivyo kuna kipindi cha mwenye kwa Bwana kuinuliwa na kuna kipindi cha shetani kushukishwa chini.
Amen.
Kwa hivyo maadui wote na watu ambao wanapingana na baraka zetu, yule ambaye alilala hakulala kwake, alikuja kulala kwako, ngera ng'ombe la koro sirifu. Biblia inasema kwamba na yeye atarudishwa zero katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Atapewa huzuni, atapewa njaa. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Mapigo hayo yote yanakuja kwa siku moja, maana kile kilio nilisoma Isaya 25:8. Kuna mali Mungu anasema kwamba anakuja kuondoa aibu za watu wake, na ili aibu yako iondoke, nasema lazima yule ambaye anakutia aibu Mungu apigane naye.
Amen.
Hey, na dobo ama dizamiloto maana vamuni vedu veni, lakini tena tutafanyaje? Eh? Eh, naacha Mungu afanye kazi yake. Maana adui wa kwanza ni nyumbani kwako. So vyo kula dini Mungu loga nikubonyeresha. Haleluya. Kwa ibada ya ukombozi. Kwa hivyo mpaka unielewe kile ambacho nanena kwa sababu ya ukombozi, kwa sababu ekwata ani angu jeko jimjale miri. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye anadili na hayo mambo ambayo yako sirini. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kwa jingine ni kwamba Mungu ambaye anahukumu ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo hata atambo kwake ndio usogo wa Mungu. Na hii ninasema na hapo ndo naenda kumaliza. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa hakika saa moja hukumu yako imekuja. Nao wafanyi biashara wa nchi walie na kuomboleza, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa zao tena. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hapo pia itaathiri watu ambao walifanya biashara wakitumia nguvu za giza, zile nguvu hazitafanya kazi tena. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya. Abapike maduka maba maba na viko na milango chipindiki, ile nguvu sasa ifanye kazi tena. Ndio Mungu anasema hivi. Kwa hivyo wataomboleza wanapoona huo mji mkubwa wa Babeli unaungua, wataomboleza wakisema ole ole. Sasa wafanyabiashara watafanya nini? Nataka kusema hivi, heri mtu yule anayemtumainia Bwana.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Heri wewe ambao umegundua siri ya kumtumainia Mungu aliye hai.
Amen.
Mwisho wa kila jambo utafika. Falme wanazozitegemea mwisho wake utafika. Maroho wanayo yainua mwisho wake utafika. Na bila shaka ni wakati kama huu, maana Mungu anataka kwamba jina lake likatukuke na watu wajue ya kwamba yeye ndio Mungu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anaenda kuachilia nguvu juu ya watu wake, ya kwamba unapoomba falme zinateketea na miungu inateketea, na kila Babeli ambazo zimeinuliwa kinyume cha watu, nataka kusema kwamba zitaenda kuchomeka. Jina la Bwana na lipewe sifa. Namaliza kwa mstari mwingine unasema kwamba bidhaa ya dhahabu, mstari wa 12, na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani kizuri na nguo za rangi, hivyo vyote Bwana anaviteketeza, na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na mahamu na ubani na mvinyo na mafuta mzeituni. Mafuta mzeituni, olive oil, yenye huwa tunatumia tukipaka. Haya, hapo sisemi neno. Hapo sitasema jambo. Haya, hayo pia yatateketezwa. Nakasema hapo mwisho kabisa, na mili na roho za wanadamu. Mili na roho za wanadamu. Kwa hivyo hii mili na roho za wanadamu zitateketea pamoja na Babeli. Kwa sababu gani? Kuna roho zenye watu wameamua vile wewe umeamua ndani mwako utamuinamia Mungu, Kisawasawa ama siku zote za maisha yako. Kuna watu wote ndani mwao wameamua watamwinamia nani? Shetani. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba roho zao pamoja na miili yao na hizo vitu zote ambazo zimetajwa hapo zitateketea pamoja na Babeli. Kwa hivyo kuna watu vitu wameunganishwa navyo, sielewi ni kwa ulimwengu wa roho ama ni kiungu ama ni kama shetani, lakini kuna vitu vyenye sipendi kuviamini. Kama sasa hii watu wengi wameamini mafuta, wameacha kuamini Mungu wa kweli. Wachungaji ama watumishi wa Bwana wakashindwa kufundisha watu imani ya kweli ya kumwamini Mungu anayeishi na kutawala. Badala ya hilo, nachukua mafuta niyaombee. So kila mtu akija vile amekuja, nimuunganishe na mafuta. Hakuna makosa, lakini ukweli ni kwamba unapozoea kitu unakifanya kama Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati umeumwa na kitu ama mtoto ameumwa na kitu, ufikiria kwamba uite Mungu aguse mtoto apone. Kwa kimbiaji kwa kishere cha brigi kwa sababu alimpatia na mafuta, unapaka mtoto, ha? Kwa sababu atapona, kwa sababu kuna nguvu ndani ya yale mafuta. Unaanza kuamini mafuta kuliko uamini Mungu. Kulingana na mimi vile nimefundishwa mafundisho ya Roho, nikaambiwa na Mungu nisiwahi fundisha watu waamini vitu kuliko kuamini Mungu, japo kuna demonstration of power. Juzi nilifanya hiyo maana hapo. Mafuta ukiombea, ukiachilia nguvu ndani yake, yanatenda kazi tena kwa kiwango cha juu. Lakini pamoja na hayo, haifai tuamini vitu kama hivi vitambaa kuko mtu na kiwa vile kugula kitambaa mafuta yale. Yaliambiwa na mtumishi cha ulinzi, na kwa sababu umekiamini sana, mwisho wa siku kinakuwa kama ni irizi. Si nguvu ya Mungu tena, ni irizi. Hata hii Biblia nataka kuambia kwamba Biblia iko hai. Unaposoma hili neno liingie ndani ya moyo, ndio Biblia iko hai. Kabuka kuilaleta ngoja kwa sumbulo na shetani, hiyo ni miungu, unaigeuza kuwa miungu. Umetoka kwa imani ya kumwamini Mungu, eh? Kwa hivyo tumechanganywa na Babeli kwa njia moja na nyingine. Nia ya shetani ni kutoa watu kwa imani ya kweli, maana najua ukiwa na imani ya kweli, Yesu akasema ikiwa kama chembe ya haradali itang'oa mlima na kuitupa baharini.
Amen.
Na shetani anajua kabisa kwamba imani ni silaha ambayo inapinga kila mishale ya yule mwovu shetani. Sasa nakutoa kwa imani ya kweli, ukondoka na imani ja vuguvugu, kwa mimi chumvi, eh? Jina la Bwana liinuliwe. Chelo mbelo ni mtumishi. Mpaka watumishi wa Bwana wameingiwa na tamaa kiasi ya kwamba chumvi ya shilingi 20 waniuza 50 eti kwa sababu wameiombea. Hata Mungu atusaidie jamani. Eh? Sikatai, Yesu Kristo alifungua mtu macho kupitia kwa matope, lakini alipofungua huyu mtu mmoja macho ilikuwa ndio hivyo. Sijui sikia tena ikitajwa kwa Biblia. Sasa kwa nini sisi tunaibeba kama doctrine? Unaanza kila mtu kwa sababu Roho amekwambia huyo amekuja ombea majumba. Sasa inakuwa ni system. Kama chama cha watu. Mwisho wa siku shetani anakuzoea, linakuwa yale maji ni miungu. Ni kweli umeyaombea, inakuwa ni miungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba katika hizi nyakati za mwisho, ukisoma Timotheo 2:3, Paulo anamwonya Timotheo, anamwambia hizi ni siku za mwisho, watu wengi watakuwa na roho ya ubinafsi, watu wengi watakuwa na roho ya kupenda pesa, na hiyo ndio tunaishuhudia makanisani. Juzi hata sioni haya, mtumishi mmoja hapa anasema eti ukija kuambiwa na pasta mpaka mbebe sadaka. Hiyo roho nataka kuifuta kwenu katika jina la Yesu. Usikose kuja kwa maombi ama kuniuliza msaada wa maombi kwa sababu eti ya sadaka. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kuna mafundisho mengine yanatutoa kwa mpango wa Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Na si kwamba namkashifu, ni mwenzangu, lakini hayo ni makosa ilipita, lazima nirekebishe, maana kwa madhabahu yangu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu amenifundisha katika Matthew 10, nilipewa bure nitoe bure. Pigia Bwana Yesu makofi. Na mbarika kala hapo ndiye kuju.
Njaa kwa sababu silipishwi watu maombi, ninakula na ninakunywa. Jina la Bwana na lihimidiwe. Kwa sababu niko kwa payroll ya kiungu na Mungu wangu anajua nitakula nini na nitavaa nini. Kwa hivyo sitakubali kuunganishwa na Babeli kwa sababu ya fedha. Wakristo wa Bwana, tuwe careful. Tusije tukapenda fedha tukakosa kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu kwa dhati,